Qala wa in kana ghaniyan min almali. Wa qala aidan miskinatun miskinatu imra'atun la ba'la laha. Qila ya Rasul Allah wa in kanat ghaniyatan min almali? Qal wa in kanat ghaniyatan min almali. Amma ba'd. Mheshimiwa shekhe letu, kiongozi wetu, mshauri wetu ambaye ndiyo mwenyeji wa wilaya hii, shekhe wetu, shekhe wa wilaya. Mimi ndugu yangu huyu kwa kweli huwa anausuuza mno moyo wangu, kwa sababu aghlab katika mashehe wenye kuwa na huruma na upendo, basi Shekhe Sudi ni miongoni mwao, shekhe wetu wa wilaya.
Sala Rasulullah. Takbir.
Nimemfananisha mimi ndugu zangu na tukio moja. Mkuraishi mmoja alimwendea Mtume baada ya kusozwa sozwa sana na jamaa zake na marafiki zake ambao walikuwa ni wenye kuwa na adawa na Uislamu, na kisha wakamwambia kuwa kama utataka uhudhurie sana katika majilisi yetu na ule vinavyopatikana katika majilisi yetu, na tukuhesabu kwamba wewe ni mmoja katika watoto wetu, nenda umtafute Mtume, umpige kibao na umtemee mate. Yule bwana yule Mkuraishi akasema, hilo tu mbona jepesi mno kwangu. Basi yule bwana akaenda hatua moja ya pili mpaka akampata mtukufu wa daraja, akafika akampiga kibao, akamtemea mate. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea dua kwa Mungu kwamba ya Rabbi, muongoze Mkuraishi huyu, yeye hajui chochote.
Sallu ala nabi.
Sasa tukio hili si aghlabu kutokea kwa binadamu, ni watu maalum. Sasa ndugu yangu huyu ninamfananisha na tukio hilo kwamba anafuata nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, hata umtukane, umdhereu, umherereze, umbeze, yeye atakuombea nini? Dua tu. Na hilo lilitokea katika kisa ambacho siwezi kukizungumzia, lakini alichokisema yeye Mungu wa kuhiti. Sasa huyu mimi nikimuona na sura yake na vitendo vyake ananikumbusha Mheshimiwa Mufti,
Sala Rasulullah.
Mungu amrahamu. Kwa hiyo tuna hazina hapa,
Tayeb.
tunaye hazina. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi mashehe mliohudhuria, ndugu yangu Sheikh Abubakari, ndugu yangu bwana Sheikh Msafiri na wengineo, mimi nilikusudia harusi hii niifanye kama vile natoa lecture, kama vile mhadhiri mkuu yuko katika chumba maalum cha kutoa lecture zake, halafu anazungumza vitu muhimu mno.
Sallu ala nabi.
Hata tukisema tuvizungumze kwa wiki mbili havitoshelezi muda wake kama mtakavyosikia. Lakini nilikusudia ukumbi huu ni ugeuze, majlisi hii niigeuze, niwe naifanyia nini semina. Lakini semina yenyewe iliyotaalaki na nguzo hizi tano ambazo ni nguzo za nini? Za ndoa. Lakini lengo langu kubwa ni mawalii, lengo langu kubwa ni wazazi, lengo langu kubwa ni mashehe, maimamu na nyinyi mshuhudie kama Waislamu. Lakini sintozungumza sana, Tazungumza kifupi tu. Kwanza ndugu zangu, kwanza ninazungumza kama Shafiia, mimi sizungumzi kama Hambalia, Malikia, nazungumza kama Shafiia. Kwa hiyo haya ninayozungumza ni kwa mujibu wa madhhabu ya Imamu Shafi. Wanawake ndugu zangu wako aina tatu, tazungumza wawili tu. Kuna bikrun wa thayyib, naigeuza sasa majlisi ile inakuwa kama semina. Wana semina ambao sisi tumehudhuria katika nini? Katika ndoa, ambayo majlisi hii mimi nimeigeuza imekuwa kama nini? Ni wanasemina mliohudhuria, kwamba wanawake wako aina tatu, lakini mimi nitazungumza wawili tu. Kwanza kuna bikrun, ambaye huyu ni mwanamwari. Tukisema mwanamwari anafahamika. Kwa hiyo nitamzungumza huyu mwanamwari huyu kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kufikia yeye bado kidogo avunje ungo hii hatua hii, kwa sababu inajuzu Kiislamu hata kama mtoto amezaliwa leo, maadamu tu binti huyo ni Muislamu anaweza akaolewa,
Sallu ala nabi.
anaweza akaolewa. Lakini anakapokuwa yeye amekurubia tu kuvunja ungo, basi hatua hiyo inahama, inaingia hatua nyingine. Ataendelea kuitwa bikrun, lakini atakuwa ni bikrun, atakuwa ni bikra ambaye amevunja ungo. Mimi namzungumzia ambaye ni bikra ambaye bado hajavunja nini? Ungo. Huyo binti huyo ambaye ni mulahika, anakukurubia kurubia mno kufikia katika muda wa kufanya nini? Wa kuvunja ungo. Walii wake, mawalii zake ni hawa, ni wawili tu, ni baba na babu.
Za baba.
Lakini endapo atakosekana baba, basi walii wake ni babu. Akikosekana babu, katika vitabu ambavyo ni mausua wanasema kuwa anaweza vile vile akaingia ndio ile wa insafala na kuteremka nini daraja ya chini. Kwa maana hiyo ataingia sasa na baba wa babu yake, kama atakuwa babu hayupo. Akikosekana baba wa babu yake, anayefuata tena ni baba wa baba wa babu yake.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo kwa ijazi kuwa ni baba na nani na babu, hao ndio mawalii wake. Na sheria imewapa huyu baba na babu, wao ndio watakuwa wanafanya ile al-ijbar, kumtenza nguvu huyu mtoto ambaye kama tunavyosema kuwa bado hajafanya nini, hajavunja ungo, kuolewa na wale ambao wanawapenda na wanawataka, ambaye ni baba yake na babu yake. Basi baba akisema utaolewa na Shekhe Zaidi, basi ni huyo huyo, yule binti hawezi kukengeuka.
Lakini kwa masharti nitakayoyazungumza. Hauwezi kumuoa tu hivi hivi tu. Kuna masharti yake.
Naam.
Ndugu zangu, nazungumza mambo haya ni kama vile natoa nini? Lecture, ili watu waelewe, kwa sababu kuna vitu vinafanyika sivyo.
Hata ukisema darasa sawa.
Sasa hawa hawa umepewa na sheria kuwa ndio ambao watakaomkatia nini mahari yake, baba na nani na babu. Na mahari, ndugu zangu, sio kitu cha kujadiliana kama vile mihogo au magimbi. Unamletea mtu kumuuzia, anakwambia hunipunguzii.
Swala ya Rasul.
Kwa hiyo baba akisema, babu akisema, ambayo mahari yake huwa inakuwa ni maharul mithli. Hiyo alikuwa akiifanya sana Mufti Simba, Mungu amrahamu. Hakuna binti yake aliyoolewa isipokuwa aliolewa kwa maharul mithli. Na maharul mithli, mzee, sio mchezo. Watoto wa mzee wetu, kiongozi wetu, mufti wetu walikuwa wanaolewa kwa maharu mithli. Tena maharul mithli yenyewe ilikuwa ni fenicha ya ndani. Ukienda kupiga hodi pale, basi uwe kweli uwe masharti yale unayajua. Kitanda, hiyo ndio ilikuwa maharul mithli yake. Kila mtu ana maharul mithli yake katika familia yake. Yeye kilikuwa ni kitanda, godoro, kabati, friji, makochi na viti vile vya nani hivi vile vya ukalia sijui nini. Hiyo ndio ilikuwa maharu nini. Hauwezi ukafika tena ukasema tena kwamba sasa unipunguzie basi hata makochi ukanisamehe.
Naam.
Sasa huyu binti huyu baba yake akikosekana, babu yake akakosekana, binti huyu hata kama mlikuwa mmeshaandaa chakula kama vile ndugu zetu wameshatuandalia hapa, baba hayupo, babu hayupo, basi chakula kile itabidi mkigeuze kiwe ni chakula sasa cha watu kuwakirimu tu watu, sio chakula cha nini, cha harusi, sio walima tu la harusi. Mpaka hapo atakapokuwa sasa huyu binti huyu amevunja nini, ungo, ndiyo ndoa sasa itakuja ifanye nini, ifungwe na kwa mawalii wengine sasa wa daraja ambao waliopangwa. Kama atakuwa ni baba mwenyewe akiwa yupo atafungisha ndoa, babu mwenyewe akiwa yupo atafungisha ndoa. Wakikosekana hapo, inakuwa inafanyika udulun, inahama sasa kwa ndugu yake ambaye waliyechangia baba mmoja mama, ndio atakuwa wanani, walii wake, kama baba hayupo au babu hayupo. Lakini kwa yule tuliyemzungumza mara ya mwanzo, yule ni hawa wawili tu. Sawa ndugu zangu ni sasa yule ambaye anayetaka kumuoa huyu ambaye tunayemzungumza huyu mwana mwali ambaye bado hajavunja nini ungo, sharti la kwanza, maana kachukua muda mrefu hapa, nisipanue sana, nikomelee labda kiasi tu. Sharti la kwanza awe ni kufuan lahu, kufuan laha, awe anafanana naye kidaraja. Na hapa tunakusiaga sana watu. Wewe ndugu yangu nusu kilo, ukitaka kuoa kamtafute binti wa nusu kilo mwenzako, kwa sababu likulli saqit laqit, kila chenye kuanguka kinamuokota. Ukitaka kwenda kuoa binti wa kilo 2, binti wa kilo 3, humuwezi, wewe ni nusu kilo.
Toka amezaliwa kwao hajawahipo kutokunywa chai hata siku hii. Hivi vitoweo hii, hivi vitoweleo hili vya kuku, bata, samaki wa kuoka, wa kukaanga, kwao ndio vimejaa. Wewe ndugu yangu, wewe ni mtu wa matoborwa, unataka kumchukua huyu, utamuweka huyu, utamuweza? Mtu wa somli, chapati na jichana yenyewe. Wewe mtu wa mafuta ya mawese, utamuingiza kweli ndani huyu? Si matatizo haya. Sasa awe ni kufuan laha, sharti la kwanza hilo. Kama sio daraja yako, chagua. Mtu mmoja alinijia akaniambia, Sheikh, nataka Launul Mustafa unichagulie. Launul Mustafa utaiweza wewe? Yaani wewe rangi ya mtume kweli? Hawalagi matobola wale ndugu yangu wale. Magimbi, sijui magimbi haya. Ndoa yenu itakuwa haifanyi nini? Ukamletee dagaa za Mwanza, hata kuzikatakata hajui. Itakuwa ni shida. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, awe ni mtu ambaye mwenye kuwa na kipato na uwezo musiran. Huyu anatakiwa kuwa kumwataka kumwoa nani? Binti huyu. Lakini daraja ya tatu, wewe kama unakwenda kupanga, utakuja kwenye nyumba ya kupanga kweli huyu? Utamweza huyu? Ndugu zangu, rangi ya Mustafa huwa hawatandiki vitanda. Wanatandikiwa vitanda na Bibi Khadija alikuwa na mtu maalum wa shughuli hiyo, Aisha maalum kwa ajili ya shughuli hiyo. Sasa utakwenda kumwambia awe anatandika kitanda. Sio kazi yake kutandika kitanda. Yeye kazi yake ni kulala, akiamka anaondoka zake. Anayekuja kutandika ni mtu mwingine. Utamweza huyo? Umwezi? Haiwezi, haiwezekani. Hata vitabu vya fiqh vinasema ukimuoa binti ambaye kwao wanakula nyama kwa mwezi mara moja, basi na wewe ni lazima ufanye nini? Kila mwisho wa mwezi haujafika umnunulie nini? Kitoweleo. Ndio kaida yao kwao. Kwa hiyo awe ni mtu ambaye mwenye kuwa na nini? Na mablagha. Lakini ya tatu, kumwoa huyo mwanamwali yule ambaye hajafikia umri wa nini? Wa kuvunja ungo, awe ni mtu ambaye hajawahipo kumtukana au kumdhereu yule ambaye anayetaka kufanya nini? Kumuoa. La nne, awe ni mtu ambaye hajawahi kumtukana walii wake au kumdharau nani? Walii wake. Na haya sisi anatukumba sana haya. Unaweza kumkuta mtu ni mzee, kumbe ana binti mzuri, alafu unamkuta kwenye basi pale unaanza kumdharau. Wewe mzee, unaona hii siti yangu, ondoka hapa. Nyi wazee bwana mnazeka vibaya. Alafu kesho na kesho kutwa unapita katika mtaa unamuona yule binti. Yule binti yule ndio unaambiwa baba yake ndiyo yule ambaye mzee uliyefanya nini? Uliyemtukana. Utakwenda tena wewe? Si utakosa? Kwa hiyo awe ambaye hajawahi yeye mwenyewe binti yule au baba yake kuwazungumza au kuwafanya na vitu ambavyo visivyofanya nini? Visivyofaa. Lakini la tano, awe ni mtu ambaye anao uwezo wa kutoa maharul mithli. Vikikosekana hivyo, basi binti huyu hawezi kuolewa mpaka atakapokuwa amefanya nini? Amevunja nini? Ungo. Nikomelee hapo, niende kwa huyu wa pili. Wa pili ni Thayyib. Thayyib ambaye huyu ndio ana mlolongo mkubwa sana wa mawalii.
Wa mwisho kabisa ni kadhi katika mlolongo wao. Sasa huyu thayib ambaye ni mwanamkuu, mahari yake anaikata mwenyewe. Ile mahari yake ile anaikata, maana yake atatoka yule muoaji na jamaa zake na wapambe wake, atakwenda kwao na huyu binti, na yule binti atamchukua nyanya yake au shangazi yake, watakaa pale pamoja. Yule binti anasema sasa, ambaye ni mwana mkuu, kwamba mimi mahari yangu ni milioni 7. Hakuna cha mjadala hapo. Upo Uislamu tu unasema adhamu nisaa albaraka aisaruhunna almauna, kwamba mwenye baraka kubwa sana kuliko ni wanawake wote ni yule ambaye mwenye kuwa na gharama ndogo. Ukimpata wa namna hiyo sawa, lakini hakuna sheria inayosema kwamba wanawake mahali zao ziwe chini tu. Ana khiari yake mwenyewe. Ukitaka oa, ukitaka katafute baba kilo chako. Huyu kilo chake kiko juu. Sijui tuko pamoja ndugu zanguni. Sasa huyu ambaye ni mwana mkuu, ndiyo tumeambiwa kuwa nguzo za ndoa ni ngapi? 5. Kwanza ni mume na mke. Tatu, walii. Nne, mashahidi wawili. Tano, sighatun lilijazati walqabul. Sasa hapo kuna mambo 40 ili ile ndoa ifanye nini? Iswihi. Kuna mambo mangapi? 40. Kwanza, mume ana masharti 6 ili awe kweli ni mume. Kama vile ndugu yangu hapa kaoa, ni lazima awe ana vitu vingapi? 6. Ndiyo ule daraja yake ya kuwa yeye mwanamume ambaye anataka kuoa huyo binti zitakuwa kwake zimefanya nini? Zimekamilika. Lakini mke na yeye ana vitu 6. 10 na ngapi hivyo? Kama yule mke atakuwa mambo haya 6 hana, haiswihi ndoa yake. Dhahiri, eh? Lakini shahidi yeye ana mambo 11. Takutajieni baadhi yake. Shahidi mambo 10 imekuwa mangapi hayo?
123.
Na 23. Haya. Lakini wali, nazungumza kama Shafiia, wali masharti yake ni 8 au ni 9. Wali wa ndoa imekuwa ngapi?
31, 32.
31.
8, 23 kwa 8, 31.
Sawa. Ile sighatun lilijazati walqabuli, na hapa ndiyo matatizo. Hutuba nyingi zinasomwa matatizo. Mambo 9 imekuwa ngapi? 40.
Sala ala nabi.
Sasa ya 40 ukianza kuyadadavua mzee ni mtihani. Nitakupeni mfano sasa. Nazungumza kama nani? Shafiia. Shahidi wa ndoa ambaye ana mambo mangapi? 11. Ili ushahidi wake usihi na ukubalike na ndoa isihi, kwanza ni sharti awe amebalighe. Tuko kwenye semina, eh? Awe amefanya nini? Ambaye shahidi hajabalighe, akiwa shahidi katika ndoa, ndoa haisihi. La pili, awe na akili.
Sio awe ni zaghaliyun, saa 7 yuko sawa sawa, saa 10 kalijojo. Awe na nini? Na aqlun, awe na hija. Lakini ya tatu awe ni adlun, mushkila mkubwa huu, awe mwadilifu. Mashahidi wetu sisi hapa ni wachache sana ambao ni waadilifu. Uadilifu ni kuweka kila kitu mahala pake, ndio maana ya nini? Ya uadilifu. Sasa tunawaweka mashahidi wa ndoa ambao si waadilifu. Ukimpa pesa hivi wagawie watu hazifiki, utamfanya huyo kuwa ni nani? Lakini ya nne, asiwe fasik, au ndio wamejaa. Unamkuta mtu shahidi wa ndoa lakini mlevi, unamkuta mtu shahidi wa ndoa lakini jambazi, unamkuta shahidi wa ndoa lakini fatanu. Hafai huyo ukimweka kuwa ni shahidi wa ndoa, ndoa haifanyi nini? Haisihi, ni baki. Lakini la tano, na hili ndio watu wengi, mimi sio kadhi, asiwe amewahipo kumzingishia au kumtukana mke wake kwamba wewe mbona ulikuwa umeenda sokoni mke wangu mpaka saa hizi saa 8 ndio unarudi, kuna mahala ulipitia wewe, nisiamini. Anamzingishia mke wake matusi, mambo ambayo ni ya zina. Ameenda kule labda kachelewa, kitoweo hakuna, maisha yote ni zahma. Sina pindi fanya kiwa kitokea hivyo hivyo. Sasa huyu mkimfanya kuwa ni shahidi, mtu ambaye ameshawahi kumtukana mke wake au kumzungishia mke wake mambo haya ya zina, ndoa haisihi. Nazungumza kama Shafiia. Sasa hebu ziangalie ndoa zetu, yako mambo 10 na ngapi? 11. Sasa huyu Thayyib ambaye ni mwanamkuu, yule ambaye ni wali, wakati sasa anataka kuolewa, ni lazima akaulize mambo haya yafuatayo. Sio ufike kule kwa bibi harusi hodi tena sisi mashehe hatutakiwi kule kwenda. Unakwenda shekhe kufanya nini?
Wala Rasul.
Au kama atakwenda shekhe aende kule kubainisha na kuwaelezea watu mambo ya kuuliza hawa mashahidi wawili, upande wa mke na upande wa mume, kwamba natakiwa muulize hiki, mfanye hivi. Sio unafika pale unasema nani anaolewa hapa? Ah, ni huyu hapa. Amina au Aisha, umekubali kuolewa? Nimekubali kuolewa. Pigeni vigelegele. Ndio hayo ya kuuliza hayo. Kitabu gani kimesema ukaulize unakubali kuolewa? Kwa hiyo watu wanakwenda kule wanauliza vitu ambavyo sivyo. Sijui mnanielewa ndugu zangu ni? Haya mambo ni muhimu sana. Muhimu sana. Mtu asimuoe mwanamke baada ya kumuoa, namwambia ndugu yangu, akafikiria kwamba mke kazi yake ni kupika na kupakua, kwamba ndio kazi zake hizo. Kuna watu wengine anampa mke wake talaka kwa sababu ya nini? Eti hampikii kahawa. Eti kwa sababu gani? Eti kwa sababu hanitandikii kitanda. Sina tatizo haya. Kuna mambo maalum, na ndio maana tukaambiwa kwamba mtu kabla hujaoa ni lazima kwanza usome hukumu zilizomo ndani ya ndoa. Na binti kabla na yeye hajaolewa asomeshwe, afundishwe, aelewe. Sio kwenda kukatakata vitunguu hivi, ukate kitunguu hivi, si kikeuza hivi, si eti hayo ndio ya kumfundisha hayo. Kuna mambo maalum. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nisizungumze sana. Siku nyingine ipo siku sana nitadadavua haya muyaelewe ni yepi hayo. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.